Boss.
Hii simu yako kwani haina ring back tone?
Haina.
Oh, nimeshtukia tu imeingia. Haya, hebu niambie nini ilitokea?
Sasa Gidi, mimi nimekuwa nikikaa Nakuru,
Mm. Mhm.
alafu nilikuwa nikienda kazi asubuhi, alafu narudi jioni.
Mm. Mhm.
Then sasa kumbe
Mm.
mama naye alikuwa na mambo zake hapo.
Mm.
Sasa yeye mimi nikitoka, kumbe ile jamaa nilikuwa napea yeye vitu akileta nyumbani kwa boda boda.
Mm.
Sasa huyo jamaa, hello,
Ningependa ufupishe stori yako ndugu yangu Bwana Medad, eh?
sasa tulikosana baada ya kumfumania na huyo jamaa kwa nyumba yake.
Mm. Mhm.
Akikula.
Yeah, then nikajaribu kumuuliza akaogopa, ndio akatoroka akaenda kwao.
Okay, kwa hivyo sasa hivi yuko kwao.
Yuko kwao.
Haya, tangu aende kwao umejaribu kumtafuta?
Yeah, nimejaribu kumtafuta, alafu yeye nikipiga simu, yeye kazi ni kukata simu tu.
Mhm. Mm.
Yeah,
Okay. Kwa hivyo ulikuwa unatakaje sasa?
nilikuwa nataka kama inawezekana
Mm.
turudiane ili tulee watoto tukiwa pamoja, hata watu kukosana na wakarudiana.
Mm. Hawa watoto wako wapi?
Hao watoto wako na mama yao,
Yaani alienda na watoto.
alienda na watoto.
Okay, tangu aende na watoto umekuwa ukishughulikia watoto?
Yeah, nimekuwa nikishughulikia watoto, nimekuwa nikilipia school fees na mahitaji yote ya nyumba na kila kitu
Wewe kivipi? Unamtumia pesa?
tangu aende.
Mm.
Tangu aende, hata nikijaribu ku communicate na yeye.
Unajua sikuelewi bwana, ndugu yangu Bwana Bernard. Umesema unaitwa Bernard, eh?
Yes,
Unasema huyu mke hauongei na yeye. At the same time unasema unashughulikia watoto.
yes.
Unashughulikia watoto kivipi?
Yaani mwanzo ilikuwa yani wakati tulikuwa tuko na yeye nilikuwa nashughulikia watoto.
Mhm. Nimesema sasa hivi tangu aende na hawa watoto umekuwa ukishughulikia. Hilo swali ambalo nilikuwa nimeuliza.
Hapana, sijashughulikia.
Kwa hivyo umemwacha ushughulikie watoto, eh?
Sasa communication hapo ndio inaleta shida, Gidi.
Mm.
Yeah.
Okay, na alienda lini?
3 months ago.
3 months ago.
Yeah.
Na umewahi kujaribu kwenda kwao labda kuweza kushawishi wazazi na watu wa kwao ili aweze kurudi?
Nimeenda huko nikakuta hayuko, yeye ako na mama yake.
Mm. Na mama na wazazi ama wengine mandugu zake uliweza kuongea nao?
Wa communicate naye kwa sababu vile alitoka huko hakuenda kwao, alienda kwa mama yake,
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
ambapo mama yake yani ni mtu ambaye alikuwa amekomboa nyumba mahali,
Mm.
sasa alienda huko badala ya kuenda nyumbani, hakuenda nyumbani, alienda kwa mama yake.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo shida ilitokea tu wakati ulimfumania na huyo jamaa wa boda.
Yeah.
Hakuna mambo mengine tena.
Hakuna mambo mengine tena.
Unajua ukituficha alafu tumpigie tuambie maneno tofauti itakuwa ni kesi, kesi itabadilika. Kwa hivyo niambie, ulikuwa unampiga?
Hapana, sijawahi kumpiga.
Ulikuwa unamnyima chakula ama mahitaji ya nyumbani?
Hapana, bado hiyo nilikuwa nashughulikia.
Wewe mwenyewe ulikuwa na hanya hanya?
Hapana.
Okay, kwa hivyo unasema yeye mwenyewe ndiye alianza hiyo tabia.
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
Haya, sasa Gidi.
Haya, usikate simu, nampigia baada ya dakika kama 2 hivi.
Kituo namba 1 cha kandanda Kenya, Radio Jambo.
Kwa hivyo naomba Beryl mahali alipo, ili tuweze kusikia wasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Answering, please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hiyo ni mara ya kwanza tunapigia Beryl na sijui kwa nini ashike simu. Ningeomba Beryl tafadhali, ikiwa unatusikiza,
Please enter your complete PIN number.
shika simu yako ili tuweze kusikia your side of the story, kwa sababu sasa hivi tumesikia tu upande wa huyu bwana Bernard. Ningeomba tafadhali shika simu yetu kwa heshima, tuzungumze kidogo tu, uende kaa labda huyu jamaa ametudanganya.
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
Ni kama ameweka busy ama nini. Wacha nijaribu tena mara nyingine.
Please enter your complete PIN number.
Beryl, Beryl, tafadhali shika simu yetu. Hata kama huyu alikukosea, tutamwambia. Unajua hapa jambo patanisho huwa tufichi mtu, tunamwambia ukweli wa mambo. Ikiwa yeye ndiye alikosea, tutamwambia ukweli. Hello? Hello, Beryl?
Gidi.
Yes, Beryl.
Yes, Gidi nawasikia.
Habari ya leo.
Iko poa.
Sasa umesikia hii kesi ambayo imeletwa hapa patanisho?
Nasikia vile anajieleza vitu ya ujinga tu hiyo.
Alikukosea sana eh?
Nasikia akisema ati alinivumania na mwanaume.
Mtu wa boda.
Eh,
Kwa hivyo ni ukweli.
wachana naye ni mjinga, hata nimekuheshimu tu ni kazi yako, lakini singeishika simu sababu ukipata, unajua Gidi, kitu ya kwanza ukitaka mwanamke, kitu ya kwanza unafanya nini? Kitu ya kwanza mpaka ujue kwa kina wazazi.
Kwa kina msichana eh?
Lakini huyu mwanaume tangu tuoane na yeye, hata hajai jua wazazi wangu, hajai jua kwetu,
Ah, hajai jishughulisha kujua kwenyu ama kujua kwa mama.
hadi kujitafutisha sababu yenyewe ndio nakaa na mshauri na kufanya kitu kama hiyo.
Ah.
Kitu ya pili nilikuwa kwa boma yao na nikapata kazi Nakuru. Wakati nilipata kazi Nakuru, hata ile kazi wanasema alipata Nakuru, mimi ndio nilimpa kazi, sababu wakati nilikuwa kwa boma, wakati nilikuwa kwa boma kuna watu mtu hana authority ya kukuja kwa nyumba yako akupigia pale.
Ni kweli. Na Beryl, wacha nikuulize, hii simu yako umeweka speaker?
So inaleta issue.
Inaleta echo hivi. Hebu toa alafu uongee tu kwa nini.
Limetoa.
Haya, sasa nakupata vizuri eh. Tunasema alifanya nini?
Ndio nakuuliza, ukiongea kwa boma ya watu, kuna ile abiria anaweza kuja hadi kwa nyumba akupigia pale.
Hebu umeweka speaker tena?
Bado si nimetoa.
Kwa sababu nasikia ni kama inaleta echo fulani, ama ni upande wa nani? Upande wa Bernard. Bernard,
Yes, Gidi.
umeweka speakerphone?
Hapana, sijaweka.
Okay, mke wako anajieleza hapa. Hebu Beryl, hebu endelea.
Ndio wakati yenye babake alikuja kwa nyumba akanipigia pale, nikaeleza wazazi wangu, akaniambia hapa sio ndoa, hebu ondoka,
Oh, wazazi walikwambia hapa hakuna ndoa, ondoka.
kwa sababu padre alikuja hadi kwa nyumba akanipigia pale, akanikalia. Hiyo wakati nilikuwa mjamzito, na nikaenda nyumbani nikakaa, nikarudi nikajifungua mtoto wangu wa tatu. Wakati nilijifungua nikakaa kwetu, hakuna majukumu ya huyu kijana ananitumia. Nikaleta mtoto nikanyoa, nikaona maisha bado ni ile ile, nikatafuta kazi Nakuru na nikaenda
Ah.
hapo Nakuru nikakaa, ndio nikamtafutia kazi akakuja
Yaani wewe ndio bado ukamtafutia kazi.
Nakuru. Akakuja Nakuru akafanya kazi, tukakaa tukakaa, mimi nikienda ile yangu yenye nilikuwa naenda, yeye akishughulika na yake. Akafika mahali akaniambia ile boma nilikuwa nafanya kazi, juu kulikuwa na mtu wa kazi shamba boy kijana, ati huyu mwanaume akai mzuri anaweza kuchukua, achana na hiyo kazi ikae. Nikarudi nikakaa kwa mlango, kukaa kwa mlango, akafika mahali majukumu hakuna, ile ananichukulikia kwa nyumba kama mwanaume.
Kwa hivyo baadaye ndio Beryl ukaamua kuondoka ama ilikuwaje?
Sio kuamua kuondoka, nikavumilia, nikakaa, kuvumilia, kukaa.
Kwa sababu
Nilikuwa na pesa yangu msichana ule wa yaani nitoke By the way,
Kwa sababu nataka kufupisha story kwa sababu ya muda, unajua tuko karibu kufika kwa habari na inachukua muda. Kwa hivyo sasa hivi wewe uko wapi?
saizi niko nyumbani.
Uko nyumbani eh?
Hata jana tuliongea naye nikamwambia kuna mtoto anataka pesa graduation. Akasema nitatuma. Huwa anasema nitatuma, sijaiona akituma.
Okay, na kuna uwezekano unaweza kubali kurudiana na bwana Bernard?
Kama ni watoto nitalea, lakini sio kurudi.
Oh, kurudiana naye itawezekana eh?
Iwezekani, kama ni kumsaidia watoto ni sawa.
Kama ni kusaidia watoto anaweza saidia watoto eh? Okay, Bernard, umesikia vile Beryl amesema?
Nimesikia kili.
Haya, muongeleshe basi, mwambie.
Halo?
Yes.
Nauliza,
Niambie.
wewe unasema ati mimi sikuwa nakushughulikia. Sikuwa nakushughulikia kivipi?
Unajua vile umejieleza, kitu ya kwanza afadhali ungesema ukweli, lakini kudanganyana ati ulisimamia na mwanaume yupi ulinisimamia naye? Unajua afadhali ungesema.
Nauliza aje? Mimi nasema uongo namna gani? Na ule jamaa kwa ule jamaa wa kutengeneza motorbike ule, iko ukweli hapa, iko uongo? Sema tu mambo ukweli.
Uliwahi nikuta na yeye?
Kwa nyumba yake.
Ndio nakuuliza, juu umesema ulijikuta, umewahi kukuta na yeye?
Nimekuta na yeye kwa nyumba yake.
Ukachukua jukumu gani wakati ulijikuta na yeye?
Sasa unataka tuuane na yeye hapo ndio ujue nilichukua jukumu gani?
Hapana, no, unajua ukipata mtu na mtu hata unaita watu nasema kumbe bibi yangu anaendanga mahali fulani, wewe ulichukua jukumu gani juu ulijikuta?
Kwa hivyo hakuna mtu mwenye niliita, si ndio?
No, unajua umesema
Unajua, wacha nikwambie Maureen. Iko kitu kingine, vitu ile yenye ukora ukora hii vitu tunafanya sasa hivi, maisha inaenda mbele, si mambo ya kurudi nyuma. Mimi nilikuwa nataka kama ni kurudi, urudi nyumbani ama uniambie way forward.
mimi kenye ningekuambia niko na watoto, vile niko na watoto tulienda mpaka Children's Department. Wewe shughulika na watoto, lakini sio mimi.
Na sasa watoto, mimi nakuuliza watoto, wakati ulichukua watoto, unataka mimi nishughulike watoto namna gani kama wewe uko huko na hutaki hata kushika simu zangu? Nikipiga simu hutaki kushika, unataka namna gani?
Mimi nakupigia hata jana nilikupigia simu nikakwambia mtoto anataka pesa.
Kuna siku nyingine umenipigia kama si jana, wakati mtoto ametaka pesa.
Lakini si unajua hata nikwambia mimi uhusiano wangu na hao ni watoto, si ati mimi leo kwa saa hii.
Wewe wakati ndio mimi nasema aje, sijakataa. Wakati wewe unakuwa unapiganga simu nikitaka kuongea na watoto ama nikitaka kufanya nini, kuongea na wewe, niongee na watoto, tujue watoto wanakaa namna gani. Unashikanga simu, tunaniambia unapatia mtoto simu, ananiuliza saa hii saa ngapi?
Sasa kwa ufupi wewe ulikuwa unataka aje?
Mimi nilikuwa nataka aje, eh?
Nakusikia.
Kama unaweza rudi nyumbani then tujue nini tunafanya, tuendelee na maisha. Wachana na mambo ya kuanza kusumbuana. Saa hizi tumekaa miaka 12 yote hii, saa hizi tuanze kusumbuana.
Wakati niko kwa ofisi ulisikia babaka akakiri na mdomo akasema aje?
Unasema namna gani?
Huyu msichana nisiai muona baba yangu kama ni watoto wakuje.
Ah. Kwa hivyo wewe ulichukulia hivyo na ukachukulia kabisa, yaani mimi ndo nilioa wewe ni baba yangu. Ujue vitu vingine nataka uangalie baba na maisha yake, mimi na maisha yangu, mimi na wewe.
Unajua, kumbuka wakati wa kwanza vile babaka alinikosea hapa mahali hakutengeneza, baadaye ujue nikirudi next atafanya aje. Kwa hivyo wewe shughulikia watoto wako.
Ndio mimi nasema aje, sijakataa kwa sababu hata kama ingekuwa ati oh, mimi ningefanya mambo ya wazazi, singekaa na wewe wala singekuoa. Unaona, wewe unajua mahali tumetoka na wewe, alafu then imefika mahali umeanza kunidharau na kuanza kuniambia mambo mengine. Wewe fanya hivi, fanya
Kwa hivyo wewe unajua niko na watoto wanasoma, wanakula. Hii muda yenye nimekaa na watoto nyumbani umetumako ngapi?
wakati napiga simu tu huwa unanikatia simu nani?
Unajua sio lazima nishike simu, unatakana tu natuma hata pesa. Mimi mwenyewe naona baba fulani alituma pesa ya watoto, sio lazima nishike simu.
Kwa hivyo mimi niweke tu pesa kwa simu tu.
Unaweka tu, bora mimi nione na nijue ametumia watoto pesa.
Yaani sasa itakuwa hiyo itakuwa sasa ni kunifuliza tu, yani ni kama inakatiwa kwa posti, si ndio? Eh?
Okay, haya.
Hapo tutasaidiana hapo.
Haya, ningependa tumalizie mazungumzo. Kwa hivyo Beryl, nimesikia pia unaitwa Maureen.
Yes.
Hayo ni majina yako yote eh?
Yeah?
Jina yako ni Maureen ama Beryl?
Ni Berin.
Ni Maureen.
Berin.
Oh, Beryl.
Hiyo iko kwa hili.
Oh, lakini nimesikia akikuita Maureen. Okay. Kwa hivyo wewe msimamo wako ni kwamba huyu jamaa kama anataka kushughulikia watoto ashughulikie watoto, lakini mambo ya kuongea na wewe hiyo umekataa.
Hapana, uhusiano ni yeye na watoto, sio mimi.
Uhusiano ni yeye na watoto wala sio wewe. Haya, ningependa tumalizie patanisho kwa sababu siwezi lazimisha. Kwa hivyo Bwana Bernard, ningependa uambie Beryl maneno ya mwisho tafadhali.
Mimi ningemwambia
Ah, muongeleshe, yuko hapa kwa live bado.
okay, Beryl,
Yes.
mimi ningekwambia kaa chini, sijakataa, wewe ni bibi yangu, na upunguze hasira, alafu urudi tukae pamoja. Wacha mambo ya watu, kusikiza mambo ya watu, na urudi tukae, tuendelee na maisha. Ni hayo tu.
Haya, Beryl, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Bernard tukimalizia patanisho?
Mimi namwambia kama ako na haja na watoto afuatilie watoto, ajue wanakaa aje, wanasoma aje, hivyo tu, hakuna jambo lingine.
Hakuna jambo lingine, kwa hivyo mambo tu ashughulikie watoto, eh?
Shughulikia watoto wake.
Umesema hata pesa atume tu bila kupiga simu, wewe ushtukie tu pesa imeingia ya watoto.
Nilipie watoto shule. Hata saa hizi mtoto anataka pesa ya graduation, nilimuongelesha jana, anasema natuma, sijaona.
Okay. Haya, mimi nimemaliza kazi yangu. Poleni sana kwa hayo mambo ambayo unapitia. Ikiwa kuna njia nyingine, yes Bwana Bernard.
Hey, bwana, hii wamama wanatupeleka mbio namna gani? Sasa hiyo itakuwa ni kufuliza ama ni kuongea? Si mambo mtu anaongeanga alafu naambiwa ni pesa fulani tuma. Utatuma ujue unatuma pesa ngapi bwana?
Unajua sisi pia tuwezi lazimisha.